Miaka 4 iliyopita Gerard Lumanija alihitimu masomo ya chuo kikuu akiwa na matarajio ya kupata ajira na jambo hili likawa kinyume chake. Jirani na nyumba yake anayoishi Gerard anaendesha kilimo cha zao la nyanya kwa kutumia fursa mtandao wa maji uliofika katika kijiji chao.
Na wazazi wanakuwa na matarajio hayo, lakini changamoto inakuja tunapokosa ajira, tunapofanya hizi kazi hizi ndogo ndogo ambazo na watu wengine wanazifanya, inatuathiri kisaikolojia.
Anawakilisha wahitimu takriban 20 katika kijiji hiki cha Maligisu kilicho katika halmashauri ya wilaya Kwimba mkoani Mwanza. Gerard na wenzake sasa wanakabiliana na changamoto ya kuishi katika matarajio, huku jamii wanayoishi ikiwatazama kwa mtazamo hasi baada ya kusoma na kurejea kuishi maisha ya kawaida.
Jamii ilikuwa na mategemeo kwamba tuajiriwe, lakini sasa inakuwa inatoa tunaona tunafanya hizi kazi inakuwa ni changamoto.
Jamii yetu unapotoka chuoni haiko tayari kushirikiana nawe, yani haitujachangamana sana, na ndio maana zinapotokea fursa tunakuwa tumetengwa sana.
Maana unajikuta wengi tunatamani kufanya vitu vikubwa, lakini kwa sababu ya kukosa kile kipato tunashindwa, tunabaki pale ambapo tupo kwa sababu ya nini? Kuwa na kipato duni.
Mwenyekiti wa kijiji cha Maligisu Filimoni Ndulu anaeleza juu ya mipango ya muda mfupi ya kuwasaidia baadhi ya vijana waliohitimu katika kijiji hicho ili kukabiliana na changamoto hii.
Sisi tulikuwa na mpango tu, mikakati fulani ya kuwawezesha hawa vijana wanapokoswa kazi, tunawapa kazi elekezi za kufanya ili kwamba waweze kupata mitaji wakati wakisubiri.
Faida Potea ni mshauri wa mambo ya biashara na ujasiriamali akiendesha majukumu yake katika mkoa wa Mwanza. Mtazamo wake ni kuona mtaala wa elimu unabadilika ili kumwezesha kijana kujiajiri.
Ajira limekuwa ni tatizo la dunia na ni changamoto pia kwa taifa letu. Lakini mimi ningependa kusisitiza tu kwamba katika utoaji wa elimu pia wangeliweza kutoa uwezeshaji wa kujiwezesha. Yaani mtu akiwa shuleni asiwe na wazo tu la kwamba mimi nikitoka chuoni ni lazima nikaajiriwe.
Kwa mujibu wa ripoti za shirika la kazi duniani ILO ya mwaka 2014 inaonyesha takriban vijana 600,000 huwa tayari kuingia katika soko la ajira, huku vijana takriban 50,000 pekee hupata ajira hizo.